Uliza na napenda nikuulize tena wakati wa mwaka juzi dhidi ya Oscar ulichelewa kidogo, lakini mwaka huu tumekuona umewahi kufika na ukiendelea na mwalimu wako aliyekukuza kwenye training.
Naam.
Hii inatokana na nini, Watanzania waweze kujua vile vile?
Kama nilivyoongea mara kwanza, hamna kitu chochote cha surprise kuwahi kurudi na kuchelewa. Ni kama tu mara ya kwanza. Nafikiri makocha wa kule na kocha wangu wa huku wana link hapo. Kwa hiyo yani kitu ambacho kinaendelea kule na kinachoendelea huku ni same tu. Kwa hiyo ni kawaida kuwahi, na niliwahi kwa sababu maalum nafikiri kwa ajili ya kuweka mambo fresh katika kambi yetu. Kwa hiyo ndicho kitu kilichonifanya niwahi mapema kufika.
Tukiendelea, Tony Rashid, unaenda kucheza na Juma Choki ambaye siku zote ni mtu wa outboxing ambaye tunaweza kusema anacheza kwa kuvizia, na wewe ni mtu wa kaa tupigane. Umejipangaje kwenye kuhakikisha unaweka mitego ya kutosha asiwe anakukimbia kimbia sana kwenye ring?
First time tunaipokea fight, nafikiri makocha wangu walikaa wakamwangalia mpinzani anachezaje, tunampigaje, na nafikiri ni jambo jepesi. Kwa hiyo nisha train na makocha washanielekeza jinsi ya kwenda kucheza, so na vile vile tutaangalia katika ringi anachezaje, kwa sababu ngumi haitabiriki. So nafikiri Watanzania mara kwanza waliona Tony Rashid ni mtu ambaye anapenda kufight kwa ajili ya kucheza ndani tu, lakini last time fight zangu mbili nilicheza outbox za kutembea. Kwa hiyo vyovyote atakavyokuja na ndivyo tutavyocheza mchezo kutokana na makocha wangu atakavyonielekeza jinsi ya kwenda kucheza, na ndivyo tutavyokwenda kucheza.
Mpinzani wako amedai kuwa zawadi hii ya gari kwake ina nafasi kubwa, na ikitokea Mwenyezi Mungu akimwezesha akiipata, basi itaweza kumwongezea mambo mengi katika shughuli zake za kila siku ikiwemo mazoezini. Wewe kwako unalizungumziaje zawadi hii ya gari ambayo imetolewa na wadhamini wa pambano hili?
Kiukweli sio kwake tu, hata kwangu pia ina thamani kubwa, kwa sababu ni mwenyewe sina gari. Kwa hiyo nikipata gari itakuwepo ni nafasi nzuri, na nafikiri ni jambo jema kwa wadhamini kutuwekea gari, na natumaini inshallah gari nitakuwa nayo. Yeah. Kwa upande wangu sina pressure yoyote katika pambano langu, nimejiandaa vizuri na boxer kama boxer, hakuna ambaye anajiandaa kwa ajili ya kwenda kushindwa. Kwa hiyo kila bondia anajiandaa kwa ajili ya kwenda kushinda. Hata kama isingekuwepo gari, hakuna ambaye angekuwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda kushinda. Wote tuko tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kushinda. Kwa hiyo kitu ninachotaka kusema, nimejiandaa vizuri na natumaini nitafanya vizuri kwa sababu nimejiandaa vizuri.
Imeangalika hata juhudi sawa.
Tony,
Naam.
mara ya mwisho tunazungumza na wewe ulisema mabondia wengi wa Tanzania wanakupimia baada ya kusikika kuna watu wengi wanakuhitaji wewe. Je, Juma Choki ni sehemu ya hao mabondia waliokuwa wanakupimia?
Juma Choki sio sehemu ya mabondia ambao walikuwa wananipimia, na nachotaka kusema simbezi Juma Choki ni bondia mzuri. Ya, ni bondia mzuri ila siku ya tarehe 24 nafikiri Watanzania wataona utofauti wa Tony Rashid. Ya, wataona utofauti siku hiyo kwa sababu nimejiandaa vizuri vya kutosha. Natumaini yeye pia mwenyewe kajiandaa vizuri, ila tunachotaka tu kuambia Watanzania siku hiyo watatarajia kuona vitu vizuri na wataona maajabu, maajabu ya ngumi.